Taarifa kama kuna jambo ambalo wanaliona sio la kawaida, wasisubiri tena mambo ya nyuma yarudie, kwa sababu operation zinaendelea kule kwa wenzetu Msumbiji. Ninaamini kuna baadhi ya watu watarudi rudi. Hao watu wanaorudi rudi ni lazima wakifika nao wapate moto, wapate moto kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna section zetu za polisi wako kule wanafanya operation kuhakikisha kwamba yale maeneo yataendelea kuwa shwari kama ilivyokuwa shwari, kwa maana kwamba isitokee kule sasa kwa kuna operation zinaendelea alafu akapata nafasi kuja huku, na kama wanakuja huku basi akifika abadilike, na kama hawezi kubadilika basi moto ni ule ule uliomfanya akimbie kwenda nchi nyingine. Lakini pia tunaendelea na operation, tunasema operation usalama namba 7, usalama 7. Usalama 7 ni ya nchi zote za SADC na za Afrika Mashariki, tunasema YAPCO. Tunafanya operation za kikanda kwa siku 7. Lakini operation hiyo ni kwa ajili ya kutafuta magaidi, kutafuta wizi wa magari, madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu na makosa yote yanayovuka mipaka. Kwa hiyo pia naomba Watanzania wakiona vijana wetu wanapita kule, maana tunafanya operation watu South Africa, wa Botswana, tutachanganyana kwa ajili ya kufanya hizo operations. Kwa hiyo wakiona timu zetu zile basi wawape msaada. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunabaini, tunazuia na kupambana na uhalifu kwa yale makosa yote yanayovuka mipaka. Na tunasema makosa yanayovuka mipaka ni sasa, kwa mfano madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanaweza kutoka Pakistan yakaja mpaka Tanzania. Kwa hiyo ni makosa ambayo nchi moja haiwezi kuyazuia yale makosa peke yake, ni lazima kuwe na ushirikiano. Kwa hiyo tuna YAPCO lakini tuna SAPCO. Kwa hiyo tunafanya operation pamoja kwa wiki moja ili tuone tunaweza tukafanikiwa kwa kiasi gani kukamata wahalifu lakini kuzuia uhalifu. Ndugu wanahabari, nitaka nizungumzie kidogo habari ambayo wenzetu wa Chadema wameizungumza. Walikuwa na mkutano wao, nafikiri mlisikia, na wanaona kwamba mwenyekiti wao ameonewa na wanasema hawezi kuwa hivyo, kwa maana wanavyomuona yeye ni kama ni malaika, hawezi kufanya kosa. Lakini waandishi wa habari, kama nakumbuka wale waliokuwepo, kabla ya uchaguzi nilisema kuna watu wamepanga kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Na nilisema kuna watu wamepanga kulipua baadhi ya visima vya mafuta. Nilisema kuna watu ambao wamepanga kufanya mauaji kwa baadhi ya viongozi, na nilisema kwamba hiyo nafasi hawataipata. Na nilieleza Watanzania nikawaambia wale ambao wamepanga hiyo tutawashughulikia, tutawakamata kabla hawajafanya hivyo. Na sisi tulifanya hivyo, baadhi ya wao walikamatwa na wakapelekwa mahakamani. Sasa habari ya yeye mwenyekiti sitaki kuzungumzia sana, yuko mahakamani. Wajue yeye ni binadamu kama binadamu wengine, anaweza kufanya makosa kama binadamu wengine, na waelewe kwa wakati ule nilieleza kuna baadhi wamefuta vijana wetu ambao wamefukuzwa kwenye majeshi yetu, kwa namna gani wanaweza kuwadanganya wakafanya mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo kimsingi tumempeleka mahakamani, waache mahakama itimize wajibu wake. Tuache mahakama itimize wajibu wake. Habari ya chama cha siasa, habari ya viongozi wa dini, habari ya NGO fulani kusema huyu anaonewa si sahihi. Wasubiri mahakama itaamua. Lakini waelewe, siku zote wanasema usikatalie mkono ambao sio wa kwako. Kama kweli ni mkweli mwenyekiti wao, waende muulize habari hiyo. Narudia, kama ni mkweli na anaamini Mungu, waende wamuulize. Na viongozi waelewe kuna mambo mengine unaweza kuyafanya kwamba ni siri, lakini ndio maana vyombo vya habari vipo. Niwaambie na niwaombe Watanzania wenzangu, jambo usijua ni kama usiku wa giza. Usiingie kwenye mtego ambao hujui aliyeutega na lengo gani, kwa sababu yeye kapelekwa, tusubiri mahakama itoe maamuzi. Habari ya kusema unataka kuandamana, habari ya kusema mikoa itafanya maandamano, unavunja sheria. Na ukivunja sheria usilaumu jeshi. Ukivunja sheria maana yake umeingia kwenye uhalifu. Siro hatakuacha, polisi hatakuacha, kwa sababu ndio maana tuko salama, na ndio maana wanafanya siasa, kwa sababu amani na utulivu ipo. Sisi hatufanyi siasa, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu iko.
Sasa kama watu wachache, kikundi cha watu wachache, kwa sababu ya kutopata nafasi ya madaraka ya kisiasa, wanafikiri wanaweza kupata nafasi ya kutuvuruga, haipo. Niwaombe Watanzania tuache wale watu wachache wanaotaka kupambana na serikali wapambane nayo, labda wana sababu zake, lakini mtu mwenye hekima na mtu mwenye busara anielewe ninachosema. Lakini kikubwa, kama wameandaa kwenda Canada, kama wameandaa kwenda Marekani, wajiandae kwenda Marekani, lakini hatutaruhusu kikundi cha watu wachache wafanye nchi hii isikalike kwa sababu wamekosa madaraka. Ninachosema na kurudia, waandishi wa habari, waende muulize huyo tuliyempeleka huko mahakamani kwamba hili jambo unajua, na kama ni mkweli na ana dini yake na anamjua Yesu Kristo, si ndio? Maana yake anasikia ni Mkristo, aende awaambie habari. Sisi kumuonea mtu tunamuonea kwa lipi? Tupate nini? Tunachotaka kutimiza wajibu wetu. Umefanya kosa, utawajibika kwa mujibu wa sheria. Tuna ushahidi wa kutosha, tuache mahakama itadetermine kafanya yes, hakufanya yes. Lakini habari ya kikundi cha watu kusema tunataka kuandamana, tunataka kufanya nini, wewe nani bro? Hiyo nafasi huna. Na Watanzania wengi hawataki shida sasa hivi. Watu wanahangaika na watoto wao kusaidia, wanakuwa na maendeleo. Wewe unataka kila siku kutufanyia fujo, kutufanyia fujo. Wewe ni nani? Fanyeni siasa, msiingie kwenye uhalifu. Siasa imekushinda, fanya shughuli zako za kawaida. Lakini ukichanganya fujo na siasa, sidhani kama utafika mbali. Mwisho wa siku utalaumu jeshi, wakati jeshi, mimi sisi hatugombani na mtu. Unagombana na mwanasiasa wa nini kama anafuata sheria, kama anafuata utaratibu? Kwa hiyo naomba wale Watanzania ambao wameambiwa kwamba si kusanyika kutoka Mara, kutoka wapi, kutoka wapi, waje hapa. Na muelewe mahakama ni mahala nyeti, sio? Ni mahala petu nyeti bro, sio mahala ambapo watu mnakwenda kujazana pale. Mahakama ni sawasawa na kituo cha polisi. Ukitaka kuvamia mahakama, ukitaka kuvamia kituo cha polisi, utakung'utwa kwa mujibu wa sheria kwa sababu umetaka. Sasa kama kuna mtu maisha mshinda anataka baadaye serikali alalamike, tunasema aje, asije kulalamika. Lakini mwenye hekima asikie namwambia kitu gani, kwamba hii ni kesi imeshakwenda mahakamani, tuache mahakama iamue. Full stop. Ujumbe mmeupata eh?